Akaligusa vazi lake, maana alisema nikiligusa vazi lake tu nitapona. Bwana asifiwe. Haleluya. Inapendeza. Hii ni hatua ya imani aliyochukua. Bwana asifiwe. Hii ni hatua ya imani aliyochukua ya kwamba mimi nikiingia pale kanisani, ninapokutana na mchungaji tu, nami nitapona. Haleluya. Ya kwamba mimi ninapoenda Kisauni, nimesikia habari za Yesu, nitakapoingia mahali pale nami nitapona. Haleluya. Kuna watu wamesikia habari za watu wengi lakini zisiwafai chochote. Bwana asifiwe. Kuna wengine wamesikia habari za waganga lakini zisiwafai chochote. Kuna wengine wamezunguka kwa mababu na manyanya wa kitambo lakini wasifai chochote. Kuna wengine wameuza mali zao ili wapate ile shida walio nao ipate kukoma, lakini siwafai chochote kwa sababu hawana imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. 28. Waliochelewa tunasoma Marko 5 kuanzia mstari wa 24 kuendelea mpaka 34. 28. Maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Bwana asifiwe. Maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu, hiyo kazi ninayohitaji nitapata. Bwana asifiwe. Maana alisema nitakapoingia katika nyumba ya Bwana tu, na hiyo biashara ninayoingojea nitaipata. Bwana asifiwe. Maana alisema nikiingia katika nyumba ya Bwana, nikikutana na mchungaji tu, na hiyo ndoa ninayoitazamia Bwana ataileta. Bwana asifiwe. Maana alisema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ananitia moyo, yaani alitoka mahali alipokuwa, aliposikia habari za Yesu, akatembea kwa mkutano nyuma, maana aliona mkutano umemsonga mchungaji asiweze kumfikia, lakini yeye akapita kwa nyuma, akapita kwa nyuma ili aweze kumfikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akapita kwa nyuma ili aweze kumfikia, naye kupitia ile imani aliyokuwa nayo akapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Inawezekana mchungaji ajui kama unapitia mateso, ajui kama unateseka katika hiyo ndoa, ajui kama unapitia mambo magumu, lakini utakapoamini na kusema mimi nikikutana na Clara leo ndoa yangu itapata amani, nikikutana na Clara leo mali yangu itarudi, nikikutana na Clara leo nitapokea uzima. Bwana asifiwe. Hey, hapo hapo unapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, inapendeza. Yaani ukiwa na imani ndio kila kitu. Yaani imani imebeba mali, imani imebeba maisha yako, imani imebeba uponyaji, imani imebeba nguvu mpya. Ukiwa na imani umebeba kila kitu, mpendwa. Watu wengi tunatazamia eti tukiwa na mali ndio kila kitu, tukiwa na pesa ndio kila kitu. Huyu mwanamke vyote alikuwa navyo, lakini havikumfaa kitu. Lakini alipochukua hatua ya imani, hapo ndipo alipoanza mwanzo mpya, na akaanza kuimba wimbo mpya, akaanza kumsifu Bwana, akaanza kumshangilia Bwana, akaanza kulitukuza jina la Bwana. Haleluya. Hey. Hey. Historia yake haikuendelea, lakini inaonyesha baadaye alitajirika sana. Hey. Historia haikuendelea, lakini inaonyesha alikuwa mtu tofauti kuanzia pale alipoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoamini mambo yako yanabadilika. Unapoamini njia zako zinabadilika. Unapoamini ndoa yako inatulia. Kuna ndoa zinayumbayumba mahali hapa kwa sababu imani iko chini. Tunafarakana na imani zetu. Ndio unakuja kupata mtu anang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata unang'ang'ana. Mimi nafikianga mahali namwambia Mungu, Siwezi ng'ang'ana, lakini ninachojua ninakungojea wewe utende, na usipotenda unionyeshe ni wapi nitaenda. Bwana asifiwe. Simtazamii na wala siyumbiyumbi katika imani, bali ninamngojea Bwana na ninatarajia Bwana. Juzi nikawa naomba, nikawa nasema sasa nahitaji pesa fulani kufikia tarehe fulani na sina pesa. Bwana asifiwe. Wakati hapo naongea hivyo na sina pesa. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu, basi usiponitendea wacha iwe venye kutakuwa. Bwana asifiwe. Lakini before hiyo tarehe Mungu alikuwa ashalipa. Haleluya. Nikamwambia tu Mungu, kama utaona hii inanifaa, wacha itendeke. Hii ukiona tu mimi niendelee kuwa mgonjwa, wacha itendeke, maana naamini Mungu hawezi niacha na hiyo hali. Bwana asifiwe. Ninaamini Mungu hawezi kuniacha katika hiyo hali. Ninaamini lazima Mungu atende jambo. Ndio maana niko pale ninaongea na maringo, namwambia Mungu, basi hii ni yako, na usipotenda ni wewe. Haleluya. Imani imebeba kila kitu. Amani imebeba maisha yako mpendwa. Imani imebeba familia yako, imebeba mume wako, imebeba na watoto. Bwana asifiwe. Aweza kupata mtu amezunguka miaka nenda rudi asifanikiwe. Nasema mimi niko na mazingaumbwe, watu wa kwetu wananiroga sana, ndugu zangu wananipendi, babangu ananiendea mbio. Wacha aende mbio, na wewe simama katika imani, nawe utashinda. Huyo anaenda mbio kwa ajili ya maisha yako, na wewe aenda mbio kwa ajili ya kuchochea imani ili ikue, na wewe usimame mahali pale, usipoyumbayumba na kuhakikishia utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Enda mbio kumtafuta Mungu. Wakienda mbio kukutafutia dawa, wacha tumalize huyu mama kanaringa sana siku hizi, kanajifanya, wacha tumalize mume wake tuone katafanya nini, huwa kanajiringa sana. Waambie na mimi naenda kumtafuta mume wa waume ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hawatakuweza. Wanapowinda mume wako ama ndoa yako, wewe winda Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana mbele za Mungu, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana ukutane na Yesu. Using'ang'ane na watu wachawi wanaokuroga, hawatakusaidia. Using'ang'ane na ndugu wanaokuzingira wakikuchukia. Ati mimi mama fulani huwa ananichukia sana. Hiyo chuki yake haitakusaidia. Unafaa uangalie ni nini ambacho kitanisaidia, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Eti babu alikuwa ni mganga na anataka kunipa uganga. Utapewa uganga kama umelala katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Eti anataka kunipa uganga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Utapewa uganga ukilegea na ukiyumbayumba katika imani, hapo ndipo utakapokutana na uganga. Lakini utakapoamini Yesu na mtafute Yesu na ukimbilie kwa Yesu na ung'ang'anie Yesu, uganga hautakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uganga sio sehemu yako tena, na magonjwa sio sehemu yako tena. Unapoamini Yesu, neno moja mpendwa, mchana wa leo unapoamini neno moja, mambo yako yataenda, njia zako zitaenda, ndoa yako itafunguka, maisha yako yatasonga, hayatakuwa ya kawaida tena. Utaombea watu, hautaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Utaombea watu wafunguliwe, wewe hautaombewa wafunguliwe, kwa sababu utakuwa umetambua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumefika ngapi? Mstari wa 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Bwana Yesu asifiwe. Mara chemichemi, mara kansa, mara presha, mara sukari, mara ukimwi, ukakoma, ukakauka. Hivyo virusi.
Kansa ikakauka, yaani huo uchawi ukakauka. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alipogusa vazi la Yesu tu, alipotambua siri ni kumtafuta Yesu, alipotambua siri ni kumwamini Yesu, na aliposongea vitu vyote alivyokuwa anatarajia navyo akavipata, nayo damu ikakauka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Damu ikakauka katika mwili wake, kansa ikaisha, presha ikaisha, ukimwi ukakauka. Hey, na inasemekana hauna dawa, lakini unapoamini tu hivyo vidonda vinavyoenda kwa mwili na hivyo vidonda vinavyotembea kwa mwili, na kuhakikishia unapoamini Yesu mchana wa leo, vitu vyako, vidonda hivyo, magonjwa hayo yanakauka. Bwana asifiwe, haleluya. Juzi nikawa naomba, nikawa nasema sasa nahitaji pesa fulani kufikia tarehe fulani na sina pesa. Bwana asifiwe. Wakati hapo naongea hivyo na sina pesa. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu, basi usiponitendea wacha iwe venye kutakuwa. Bwana asifiwe. Lakini before hiyo tarehe Mungu alikuwa ashalipa. Haleluya. Hey, nikamwambia tu Mungu, kama utaona hii inanifaa, wacha itendeke. Hii ukiona tu mimi niendelee kuwa mgonjwa, wacha itendeke, maana naamini Mungu hawezi niacha na hiyo hali. Bwana asifiwe. Ninaamini Mungu hawezi kuniacha katika hiyo hali. Ninaamini lazima Mungu atende jambo. Ndio maana niko pale ninaongea na maringo, namwambia Mungu, basi hii ni yako, na usipotenda ni wewe. Haleluya. Imani imebeba kila kitu. Amani imebeba maisha yako mpendwa. Imani imebeba familia yako, imebeba mume wako, imebeba na watoto. Bwana asifiwe. Aweza kupata mtu amezunguka miaka nenda rudi asifanikiwe. Nasema mimi niko na mazingaumbwe, watu wa kwetu wananiroga sana, ndugu zangu wananipendi, babangu ananiendea mbio. Wacha aende mbio, na wewe simama katika imani, nawe utashinda. Huyo anaenda mbio kwa ajili ya maisha yako, na wewe aenda mbio kwa ajili ya kuchochea imani ili ikue, na wewe usimame mahali pale, usipoyumbayumba na kuhakikishia utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Enda mbio kumtafuta Mungu. Wakienda mbio kukutafutia dawa, wacha tumalize huyu mama kanaringa sana siku hizi, kanajifanya, wacha tumalize mume wake tuone katafanya nini. Huwa kanajiringa sana. Waambie na mimi naenda kumtafuta mume wa waume ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hawatakuweza. Wanapowinda mume wako ama ndoa yako, wewe winda Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana mbele za Mungu, ng'ang'ana, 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 ukutane na Yesu. Using'ang'ane na watu wachawi wanaokuroga, hawakuta hawatakusaidia. Using'ang'ane na ndugu wanaokuzingira wakikuchukia, ati mimi mama fulani huwa ananichukia sana. Hiyo chuki yake haitakusaidia. Unafaa uangalie ni nini ambacho kitanisaidia, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Eti babu alikuwa ni mganga na anataka kunipa uganga. Utapewa uganga kama umelala katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Eti anataka kunipa uganga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Utapewa uganga ukilegea na ukiyumbayumba katika imani.
Tafuta Bwana, yeye anamaliza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Daktari ni mwanadamu wa kawaida. Kuna watu tunaishi na mateso kwa sababu ya kusikiza mambo ya wanadamu. Huyu mtu, kuna mtu pengine angemuona anaenda kwa Yesu, anang'ang'ana anang'ang'ana aweze kugusa vazi la Yesu. Huyu mtu angemwambia mbona unafanya hivyo? Wangeanza kumweka fitina, lakini yeye bado angesimama na imani, maana alitarajia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Alitarajia uponyaji, hakutarajia mwanadamu, maana alikuwa amechoka na mikono ya matibabu mengi, mateso, inasemekana gharama nyingi iliyomgharamikia ili kujitibu, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Yesu alikuwa anatarajia jambo moja kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu alikuwa anatarajia neno moja tu. Kumbe Yesu alimsubiri yule mwanamke amini tu. Alikuwa anamuona vile anayumbayumba, alikuwa anamuona vile anatangatanga, alikuwa anamuona yale mateso anayopitia, lakini Yesu akatarajia tu neno moja, amini na msiba wake ukome. Bwana asifiwe. Acha vyote hivyo, unapoacha vyote hivyo na uamue kujisongeza mbele za Mungu, unapoacha vyote hivyo na uamue kumtafuta Mungu, unapoacha vyote hivyo na umwabudu Mungu, basi nakuambia utakombolewa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemwondokea, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana asifiwe. Yesu alifahamu kuna mtu ambaye amekombolewa mahali. Bwana asifiwe. Yesu alifahamu kuna mtu amepona mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifahamu kuna mtu ambaye kansa yake imeisha. Haleluya. Lakini akataka kujua, si kwamba hakuwa anajua, lakini alikuwa anafahamu, na vile vile akauliza makutano ili wale makutano pia wapate kufahamu lile jambo lililotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anageuka mahali pale, anauliza ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyu? Nataka leo kuwe wa kwanza kuulizwa ni nani huyu? Ni nani huyu? Bwana asifiwe. Leo gusa vazi la Yesu, uwe wa kwanza kuulizwa ni nani huyo? Ni nani huyo aliyekombolewa? Ni nani huyo aliyeponwa? Bwana asifiwe. Ni nani huyo aliyegusa? Maana nahisi vitu tofauti, nahisi uponyaji umetendeka. Ni nani huyo mchana wa leo? Kuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30, na wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Bwana asifiwe. Je, unawaona makutano? Bwana Yesu asifiwe. Je, unaona makutano wanavyokusonga songa, nawe unasema ni nani aliyekugusa? Bwana asifiwe. Yesu alifahamu katika lile kundi lote. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile kundi lote Yesu alifahamu kuna jambo limetendeka mahali pale. Haleluya. Yesu alifahamu kuna muujiza umefanyika mahali pale, naye anauliza ili wanafunzi nao wapate ufahamu, watu waliokuwa na mzingira wapate ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32, akatazama pande zote ili amuone aliyelitenda neno hili. Mstari wa 33, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Bwana asifiwe. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu. Yule mwanamke aliyeponywa kansa, yule mwanamke